Yes, bana, kama tunavyojua kikosi cha klabu ya soka ya Simba kiko pale mkoani Mwanza ikijiandaa na mchezo wake dhidi ya Gwambina, ambao kikosi kimeendelea na matizi huku baadhi ya nyota wakikosekana katika kikosi hicho kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimeweza kutolewa. So far kuna zaidi ya nyota 10 ambao hawatashiriki mchezo wa leo dhidi ya Gwambina, mchezo ambao utapigwa siku ya leo tarehe 24 majira ya saa 10 jioni huko Misungwi mkoani Mwanza. Katika taarifa ambayo imetolewa kuelekea katika mchezo huu na kocha Selemani Matola amezitaja baadhi ya sababu ambazo zitapelekea kukosekana kwa nyota wao, ikiwemo kadi za manjano, lakini pia kuna ambao wana udhuru na matatizo ya kifamilia pamoja na mambo mengine ambayo yanapelekea kuwakosa nyota hao, lakini pia kuna wengine ambao hawako fit na kocha ameona asiwajumuishe katika kikosi hichi. Wote hawa na orodha yao pamoja na kila mmoja na sababu yake, mimi niko hapa kukuweza kukuelezea. Lakini so far, kabla ya kukuelezea taarifa hiyo, nikujuze kama wewe ni mpenzi wa games kama jinsi ambavyo mimi napenda magemu, basi unayo fursa ya kujipatia game hili ambalo unalishuhudia hapo. Ni game ambalo linahusisha magari na mabasi ambayo ni ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo utapata fursa ya kuendesha magari, lakini pia kama unavyoona mabasi ambayo yanaenda mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania, ukishuhudia kampuni ya Shabiby, kampuni nyingi ambazo zinaenda mikoa mbalimbali ya hapa nchini Tanzania. Kwa usikose fursa hii ya kumiliki game hili kali kabisa na la kijanja kwa wale gamers kama mimi. Fanya hivi, namba unayoiona ya simu hapo juu 0655059517, tuma message kwenye WhatsApp ukiweza kueleza kwamba unataka game hili na maelekezo yote utapewa popote pale ulipo hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi inawezekana kujipatia game hili la magari. So far tuendelee na taarifa yetu katika maandalizi ya klabu ya soka ya Simba kuelekea mchezo dhidi ya Gwambina FC. Katika mazoezi yaliyofanyika siku ya jana Ijumaa ya tarehe 23 katika uwanja wa CCM Kirumba, na maandalizi yalikuwa yanafanyika hapo kuelekea katika mchezo huo. Simba ambao wanatetea ubingwa kwa msimu wa 4 mfululizo wapo sasa hivi nafasi ya pili na watakuwa na kazi ya kuwakabili Gwambina ili waweze kuzipata alama tatu na kurejea hapo kileleni. So far mazoezi hayo yaliyofanyika jana, kuna nyota ambao hawakuwepo kabisa mazoezini na mmoja ni Tadeo Lwanga ambaye taarifa zake zimetolewa katika uongozi wa klabu ya Simba, na hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii ya Simba wameweza kutoa taarifa ya Tadeo Lwanga kwamba amefiwa na dada yake na mazishi yanafanyika siku ya leo Jumamosi ya tarehe 24 huko Uganda, na ameweza kuhudhuria hivyo. Kwa hiyo ametoa taarifa ya kumpa pole Tadeo, lakini pia kumpa faraja katika kipindi hichi, lakini pia kumwombea na yeye pamoja na familia yake waweze kupita kwenye kipindi hichi kigumu. Lakini pia nyota mwingine ambaye anaweza kukosekana katika mchezo wa leo ni Perfect Chikwende ambaye kwenye mazoezi ya siku ya jana ilikuwa Perfect Chikwende hajaonekana, alishuhudia tu mazoezi hayo akiwa kwenye basi. Hata hivyo, katika habari nyingine ambazo zinaendelea kutoka ni kwamba Luis Jose Miquissone pamoja na Sergio Pasco Wawa nao ni nyota wawili ambao wanatumikia adhabu ya kadi mbili za njano, kadi tatu za manjano I mean, na hivyo watakosekana katika mchezo wa leo moja kwa moja. Sambamba na nyota hao, kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa alizungumzia kina Ibrahim Ajib Migomba, kina Gadiel Michael Kamagi pamoja na David Kameta Duchu kama ni nyota ambao bado fitness yao haijafika kwa ajili ya kucheza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hivyo na wenyewe licha ya kusafiri na timu na kuweza kuonekana kwenye mazoezi ya kila siku, lakini hawataweza kushiriki mchezo wa leo kwa namna moja ama nyingine. Sambamba na nyota hao pia Francis Kahata tunavyojua yeye hayuko kwenye orodha ya wachezaji ambao watashiriki katika mchezo wa leo kutokana na jina lake kuenguliwa kwa wale nyota ambao wanatumika katika michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo idadi hiyo inafikisha nyota hao ambao nilikutajia nyota 10 ambao kwa namna moja ama nyingine zaidi ya wanne watano hawatakuwepo kabisa katika mchezo wa leo, lakini hao wengine sababu zao ni hiyo kukosa fitness, Kahata yeye hayupo kwenye orodha, na wengine ambao bado kina Chikwende bado haijafahamika kwamba 100% atakuwemo nje, kwa sababu jana mazoezi ya mwisho ya mchezo dhidi ya Gwambina hakuwemo, alishuhudia mazoezi hayo akiwa kwenye basi. Tatizo lake bado halijafahamika kwamba Chikwende ana nini. Hata hivyo Kwenye mchezo huo ambao Simba wanaenda kuumana na Gwambina, wanahakikisha kwamba wapate alama tatu kwa ajili ya kufikisha alama zile ambazo wataweza kukwea kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Katika mchezo wa kwanza kwenye ligi timu hizo kukutana katika dimba la Gwambina, lakini ni mchezo wa kwanza, I mean Simba haijawahi kucheza katika uwanja wa Gwambina, lakini mara ya mwisho ilikuwa Juni 21 mwaka 2019 ambapo Simba ikiwa daraja la au Gwambina wakiwa daraja la kwanza waliweza kukutana na Simba na mchezo ambao uliisha kwa Simba kupata ushindi wa mikwaju ya penalty. Katika mazoezi ya siku hiyo ya Ijumaa, Simba imefanya mazoezi yake yaliyohudhuriwa na mashabiki lukuki ambao muda wote walishangilia kila hatua. Kocha mkuu wa timu hiyo akiwa sambamba na wasaidizi wake wote alionekana kuwa makini kutoa maelekezo kwa vijana wake, ikiwamo kupiga pasi ndefu na nyota hao kutekeleza vyema. Lakini kwa upande wengine, mashabiki wa Simba wanahesabu saa tu kwa sasa kabla ya kuliona chama lao likirejea kileleni tangu wakae kwenye nafasi hiyo kwa saa 24 tu Septemba 6 mwaka jana waliposhinda mechi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ihefu FC. Simba itashuka katika uwanja wa Gwambina mkoani Mwanza kuvana na Gwambina katika mfululizo wa ligi hiyo, na kama itashinda itaiengua Yanga kileleni walau kwa saa 24, kwani watani hao watashuka uwanjani siku ya kesho Jumapili kucheza na Azam FC. Endapo na wao wakishinda watarudi katika usukani huo. Simba leo inaweza kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu huo baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa siku 231, ikiwa tu itaibuka na ushindi ugenini utakaofanya ifikishe alama 58, moja zaidi ya alizonazo Yanga waliodumu katika uongozi wa ligi muda mrefu. Sio tu kuongoza msimamo wa ligi, bali pia Simba itakuwa inazidi kujiweka katika mazingira mazuri ya kutoa ubingwa, kwani itabakia na mechi mbili mkononi ambazo ikishinda itabakiwa na mechi mbili za viporo, ikishinda itakuwa mbele ya Yanga kwa tofauti ya alama 7 kileleni. Hata hivyo, ushindi unaweza usiwe jambo rahisi Simba leo kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni aina ya uwanja ambao watacheza mechi hiyo, na imekuwa ikiipa wakati mgumu Simba inakutana na timu za aina hii. Lakini sababu nyingine nayo isiyoridhisha ni kwamba Gwambina nao wapo katika msimamo wa ligi na itawalazimisha kuhakikisha wanavuna pointi ili watengeneze mazingira mazuri ya kubaki katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nipe komenti yako kuhusiana na taarifa ya kukosekana wachezaji hawa ambao nimekutajia. Unahisi itawaathiri Simba katika mchezo wa leo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.